Amen. Maandiko anasema Yesu akafika katika nchi yake, na alipofika mahali alipozaliwa, Biblia inasema akafundisha katika masinagogi yao. Na alipokuwa akifundisha katika masinagogi yao, akawa akitenda baadhi ya miujiza. Lakini watu wa mahali pale wakashangaa, maana walijua kwamba huyu si mtoto wa yule seremala. Kwa hiyo kwa sababu walimjua mama yake, wakamjua baba yake, wakajua baadhi ya ndugu zake, wale watu katika mji wake wakashindwa kumwamini. Wakashindwa kumwamini. Lakini Yesu akasema, hakika nabii hakubaliki katika nchi yake. Nabii anakubalika mahali pengine, lakini katika nchi yake, katika mji wake, Yesu hakuweza kukubalika, tofauti na katika miji mingine ambayo alikuwa akienda. Ukisoma mstari ule wa 58 kitabu cha Mathayo sura 13, maandiko yanasema wala hakufanya miujiza mingi huko kwa sababu ya kutokumwamini kwao. Kwa hiyo kwa sababu walishindwa kumwamini Yesu, walishindwa kujua ya kwamba huyu ndiye Masia, huyu ndiye Mwokozi wetu, na kwa sababu hawakumpa heshima ya unabii katika mji wake, maandiko yanasema Yesu hakufanya miujiza mingi katika nchi ile. Nataka nikwambie wewe unaonisikiliza, ukitaka Yesu afanye miujiza katika maisha yako, jambo la kwanza unatakiwa kumwamini. Wale watu hawakumwamini, na kutokuamini kwao, maandiko yanasema hakufanya miujiza mingi. Kwa hiyo katika miji mingine alifanya miujiza mingi kwa sababu wao walimwamini, lakini katika mji wake, kwa sababu hawakumpa heshima ya unabii, hawakumwamini kwamba huyu ndiye, bali walimzoea kama ni mtoto wa seremala, wakajua ndugu zake na wazazi wake, wala wasimwamini. Yesu hakufanya miujiza mingi katika mji wake. Nakwambia tena, ukitaka Yesu afanye miujiza katika maisha yako, wewe muamini. Usipomwamini Yesu, usipokubali kwamba huyu ndiye Mwokozi wangu, habari za miujiza ya Yesu utakuwa unazisikiliza kwa watu wengine ambao wao wamempokea Yesu.